Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nakwambia katika Uislamu al-a'yad al-mu'tabara shar'an, yani siku za kusherekea na zinazojulikana katika sheria ni idi mbili tu, kama alivyozielezea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Idi al-Fitri na Idi al-Adha. Hizo ndio idi za kusherekea na furaha na amani na mengineyo. Na hizi ayadi nyingine zilizokuja hizi ambao wanaita Idi al-Mar'a, siku ya au yaumul mar'a, siku ya mwanamke ulimwenguni, wakaihusisha siku fulani, tarehe fulani, au qaul wanaosema kwamba Idi al-Um, siku ya mwanamke, ya mama, yani ni siku maalumu wameianisha kwamba ndio hii siku hii, hakuna siku nyingine. Na ayadi nyingine mukhtalifan ibtadauha, walizozizusha hizi, kwa kweli asili yake hazikutoka katika chanzo cha dini yetu, yani hakuna katika Qur'ani, katika masdar ash-shar'iyya Qur'ani, katika sunna, masahaba, tabi'ina, tabi'ina, yalikuwa hayapo mambo kama haya. Yamezushwa na hawa ambao hawamtaki mwanamke na kumdharau na kumjeli na kumtupa, na vile vile hawamtaki mama, wanamdharau na kumtupa na hawajui thamani yeyote. Ili iondoke hii thamani juu ya huyu mama na ukubwa na fadhila za mama, na vile vile iondoke kuhusu upande wa mwanamke, kukirimwa kwake mwanamke, kupewa nafasi yake mwanamke, kupewa haki zake, zote hizi ziondoshwa ili atengewe siku moja, akirimiwe, atunzwe tayari. Na huku mama vile vile wamtupe, wamdharau, wamtese, wamtafute siku moja, wamtafutie siku moja, waanze kumkirimu na kumsaidia na kumpa mazawadi. Kwa kweli hizi adati sio sahihi, si sahiha, sayia, ni adati mbaya sana ambazo hazipo katika hududi, mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah kamtunza mama na akampa heshima kubwa sana, na vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala akamtunza mwanamke, akampa heshima kubwa sana na haki zake tangu anazaliwa mpaka anafariki. Hakuna siku maalum wala tarehe maalum ya kufanyiwa hafla wala nini. Mwanamke anapewa heshima yake, mwanamke anapewa haki zake. Waashiruhunna bilma'ruf, tukae nao kwa wema, tukae nao kwa vizuri, tuwalishe, tuwatunze na mengineyo. Na vile vile wazee, baba na mama, akiwepo mama kwa vile nafasi yake kubwa zaidi, kumtunza na kumheshimu na kumjali na kumtembelea, wote ni katika Uislamu umeelezewa vizuri. Kwa hivyo hizi katika sheria ya Kiislamu hakuna jambo hili, hakuna siku wala mwezi. Daima mwanamke na daima mwanamume na mama na baba na wengineo, daima mapenzi yapo kila saa na kila sekunde. Wallahu a'lamu wa ahkam.